Sasa tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia Disemba 11, Afrika ilipata msiba mkubwa sana, msiba wa msanii kutoka Afrika ya Kusini, Zahara. Watu wengi wanajiuliza ni kipi kimepelekea kuchukua uhai wa star huyu wa muziki kutoka Afrika ya Kusini. Sasa Zahara alilazwa hospitali wiki moja, muda mfupi tu baada ya kusherekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa Novemba 9, na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa meneja yake ambaye anajulikana kwa jina la Oyama Josiba. Na mnamo mwaka 2019 dada yake Zahara ambaye anajulikana kwa jina la Nomade alithibitisha kwamba wataalamu wa afya walimuomba Nomade kutoa uangalizi mkubwa sana kwa Zahara kwa sababu alikuwa na utumiaji mkubwa sana wa pombe, yani alikuwa anakunywa pombe sana. Hivyo hao wataalamu wa afya wakamuomba dada mtu aweze kuwa na uangalizi mkubwa sana kwa mdogo wake, kwa sababu akiendelea kunywa pombe kwa kiasi kikubwa itampelekea kutosurvive kiafya, si ndivyo eh? Sasa Zahara alikuwa na uraibu wa utumiaji wa pombe, tatizo ambalo lilimsumbua kwa miaka mingi sana kabla ya kupata ugonjwa wa ini ambao ndio ulipelekea kuchukua uhai wake. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba Zahara alifariki ilihali akiwa ameshatolewa mahari kwa ajili ya kuolewa na mchumba wake ambaye anajulikana kwa Mpho Shebeladibo. Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara alizaliwa Novemba 9 mwaka 1988 huko East London, Afrika ya Kusini. Alifariki Disemba 11 hospitali Johannesburg alikokuwa akifanyiwa matibabu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Jina langu naitwa Amani. Asante kwa kuendelea kutazama A Digital. Lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutizama A Digital, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chochote ambacho wewe unahisi tunaweza tukaenda nacho. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi. Chao.